Bana, katika miaka yote ambayo imepita, mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa kipekee, kwani tumeona baadhi ya watu wengi wamejitolea kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika serikali hii ya awamu ya tano ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia kwa upande wake amepitishwa kugombea nafasi ya urais mapema Oktoba mwaka 2020. Bana, wapo watu ambao nimekuandikia siku ya leo ambao wanatamani kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali, ila kikubwa ambacho ninawazungumzia watu hawa ni katika nafasi ya ubunge kama ambavyo wametia nia kutoka katika majimbo tofauti tofauti, na mimi nitazungumzia bana. Kifupi hapa na watu 12 kutoka katika sehemu tofauti tofauti ambao siku ya leo tumeona wametangaza nia, lakini wengine hawakutangaza nia siku ya leo. Siku za nyuma waliweza kuzungumzia juu ya swala zima la kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge. Bana, kwa mujibu wa maelezo waliotoa wale ambao wanatamani kwenda kugombea, kila mmoja kwa nafasi yake amezungumza juu ya kile ambacho anakwenda kukifanya, lakini mimi ambacho ningependa tu tukijadili ni jina la mgombea pamoja na jimbo ambalo ameamua kwenda kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge kama ambavyo wamejitangaza wao wenyewe. Bana, wapo watoto wa viongozi ambao tulishawahi kuwafahamu kutoka Tanzania, lakini vile vile wapo raia wa kawaida, wapo wasanii, wapo maproducer na watu wengi ambao wanafanya kazi katika industry hii ya tasnia ya filamu pamoja na muziki kama ambavyo tumezoea. Wengi wao wamekuwa wakijiweka nyuma kwa msimu uliopita ama kwa muhula uliopita. Wawakilishi ambao walikuwa wanafanya muziki, kumbukwa kwamba tulikuwa na mbunge wa Mbeya mjini ambaye anafahamika kama Sugu, jina lake halisi ni Joseph Mbilinyi, lakini vile vile kutoka Mikumi tulikuwa na Joseph Haule ambaye sisi kimtaani tunamfahamu kama Professor J. Bana, kama nilivyokuambia siku ya leo na majina watu 12 ambao pia wametia nia kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali, hasa nafasi ya ubunge kama nilivyokuambia. Ikumbukwe kwamba wapo ambao wanajitolea kugombea ubunge pamoja na udiwani, lakini hawa kwa pamoja wamesimama kwa ajili ya kutetea wananchi wao katika nafasi ya ubunge kutoka katika majimbo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, lakini si hivyo tu, pia katika mikoa tofauti tofauti kwa pamoja wameamua kuchukua nafasi hizo. Bana, mtu wa kwanza kabisa ambaye ningependa tuanze naye kumzungumzia ni James Mbowe ambaye ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye siku ya juzi tunamuona alipata misukosuko baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo aliyotoa yeye mwenyewe. Lakini mtoto wake ambaye anafahamika kama James Mbowe amechukua fomu ya kugombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo la Moshi mjini lililopo huko Moshi, Kilimanjaro, na hii ni nafasi kubwa sana kwake, na kwa jinsi ambavyo amezungumza ni kwamba amekidhi vigezo, lakini vile vile anastahili kuwa kiongozi na kuchukua fomu kwake kumemfanyia maamuzi na yeye mwenyewe. Hakuna mtu yote ambaye amemsukuma nyuma wala hachukui fomu kwa sababu yoyote, lakini kikubwa ambacho anakiona ni kuchukua fomu kwa ajili ya maendeleo ya wakazi wa Moshi Kilimanjaro. Bana, lakini kwa watu wengi mtaani wametafsiri labda hili linakuja baada ya babake kuonekana kama anataka kustaafu katika mambo ya chama, na huenda huyu ndiye ambaye anatengenezwa kwa ajili ya kuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kwa upande wake swala hilo alilikanusha na kusema yeye kama kiongozi ameamua kujitolea mwenyewe na kuchukua fomu kwa ajili ya jimbo la Moshi mjini ili kuona kama atapata ridhaa ya chama chake cha Demokrasia na Maendeleo ili kuja kuwa kiongozi wa jimbo hilo. Bana, lakini kwa upande mwingine tuliona baba yake kwa upande wake naye alikuwa mbunge, lakini kwa mwaka huu 2020 amejitolea katika kinyang'anyiro cha urais na hatujamuona tena akihusika na masuala ya ubunge, na sijui swala hilo kwa upande wake imekuwaje na hatujui mpaka leo hii ya kwamba ni nani ambaye kajitolea kwenda kuchukua fomu kugombea ubunge kule ambako palikuwa panaongozwa na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye katika misimu kadhaa ameweza kuwakilisha wananchi wake katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na raundi hii tunamuona mtoto wake ambaye anafahamika kama James Mbowe, kama ambavyo unamuona hapo pichani, amepata wasaa wa kuzungumza na vyombo vya habari asubuhi ya leo ya kwamba ameamua kutangaza nia katika jimbo la Moshi mjini lililopo huko Moshi Kilimanjaro. Bana, mtu mwingine ni Frederick Lowassa. Huyu ni mtoto aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Lowassa, lakini vile vile aliwahi kuwa mbunge wa Monduli ambako mwaka 2015 kupitia Ukawa aliamua kutupa karata yake katika nafasi ya kugombea urais, na katika mwaka 2020 tunamuona mtoto wake naye ameamua kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Monduli, jimbo ambalo lilikuwa likiongozwa na Edward Lowassa, jimbo ambalo anakubalika sana, lakini kwa mwaka 2015 aliamua kuliachia jimbo hilo kwa mbunge mwingine, na raundi hii mtoto wake tunamuona ameweza kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa sasa tunamuona Edward Lowassa ndio chama chake anakitumikia baada ya kurejea alipotokea Chadema ambako alikuwa amehamia mwaka 2015 kwa ajili ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo ilichukuliwa na kuongozwa na John Pombe Magufuli, na mpaka raundi hii tunavyozungumzia Watanzania wengi wana imani naye na wanatamani kumpa tena miaka 5 ijayo, lakini yote tusubirie mapema mwezi wa 10 tuone ni kitu gani ambacho tajiri. Bana, mtu mwingine ambaye kachukua fomu ya kugombea ubunge na huyu ni namba 3 ni AGGREYMWANRI. Huyu alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na kwa sasa amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Siha. AGGREYMWANRI ni mmoja wa viongozi ambao walikubalika sana katika uongozi wake ambao waliufanya, na mapema juzi nilikusogezea taarifa kwamba AGGREYMWANRI Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuthibitishia kwamba anataka kustaafu katika masuala ya kisiasa, lakini raundi hii tunamuona ameweza kuchukua tena fomu ya kugombea ubunge, na nafikiri ni baadhi ya watu tu wamemshauri kwa ajili ya kugombea. Ikumbukwe kwamba AGGREYMWANRI mwaka 2015 pia alikosa nafasi ya ubunge ambako nafasi yake ilichukuliwa na mtu mwingine, na raundi hii ameamua kurejea na kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo lake la Siha, jimbo ambalo alishawahi kuliongoza hapo awali hadi alipofikia mwaka 2015 alipokosa nafasi na akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Bana, mtu mwingine ambaye pia anasimama katika nafasi ya kugombea ubunge ni jamaa ambaye anafahamika kama Cyprian Musiba. Huyu ni mwanaharakati huru ambaye kajipatia umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na ukosoaji wake ambao amekuwa akiufanya, na huyu anasimama namba 4 katika watu ambao wametangaza nia ya kugombea ubunge. Cyprian Musiba, ikumbukwe kwamba alitangaza toka awali ya kwamba anakwenda kupambana na Kangi Lugola katika jimbo la Mwibara, jimbo ambalo liko huko mkoani Lindi, na raundi hii kweli tunamuona ameingia kwa ajili ya kwa fomu na anatamani kupata nafasi hiyo ya kuwa mwakilishi wa wananchi bungeni next time kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, na amechukua fomu kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Bana, mtu ambaye akashika nafasi ya 5 katika watu ambao wamekuwa fomu siku ya leo ni Tulia Ackson. Tulia Ackson alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi kilichopita, na raundi hii ameamua kuingia Mbeya mjini kwa ajili ya kutamani kupata nafasi ya kuwa mbunge kiongozi atakayeongoza wananchi kwa muda. Na ikumbukwe kwamba Tulia Ackson huyu alishakuwa kiongozi chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni moja ya wanawake hodari kabisa ambao wanatajwa katika vyombo vya habari kwa namna ambavyo aliweza kuongoza. Lakini si hilo tu, pia kusimama katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwanamke ilikuwa inamhitaji moyo, na kweli alifanya hivyo, alifanya makubwa ambayo watu wengi walikuja kumzungumzia sana katika mitandao ya kijamii juu ya weledi wake, lakini vile vile juu ya nguvu imara ambayo ameitumia kwa ajili ya kuongoza wananchi wake. Bana, mtu mwingine ambaye kachukua fomu siku ya leo ambaye anasimama katika nafasi ya 6 ni Harris Kapiga. Huyu alikuwa msoma habari wa Clouds TV na habari zake mara nyingi alikuwa anasoma kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 2, na alikuwa akisimama katika kuongoza kipindi hicho, na raundi hii ameamua kujitupa katika kinyang'anyiro cha ubunge. Ikumbukwe kwamba Harris Kapiga licha ya kuwa msoma habari wa Clouds, lakini vile vile jamaa ni pasta kama ambavyo amekuwa akijiita yeye mwenyewe, na amekuwa ni mmoja wa watu ambao amekuwa akitoa inspiration, ikiwa na maana amekuwa akitoa maneno ya faraja kwa vijana mbalimbali ambao amekuwa akikata tamaa katika masuala mbalimbali, na watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wakimfuatilia sana, na raundi hii ameamua kutupa karata yake katika jimbo la Iramba Mashariki lililoko huko Singida kwa ajili ya kugombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambako raundi hii watu wengi wana imani labda katika majimbo mengi watachukua. Ndio maana tumeona baadhi ya watu wengi wameamua kujitoa ili kuwania nafasi za ubunge. Bana, mtu ambaye anasimama katika nafasi ya 7 kati ya watu ambao wamechukua fomu siku ya leo ni Josephat Gwajima. Ikumbukwa kwamba huyu ni mchungaji kiongozi pamoja na askofu wa Ufufuo na Uzima, mmoja wa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana, mmoja wa watumishi ambao wanaheshimika sana kutoka Tanzania. Lakini si hilo tu, pia Josephat Gwajima huyu ni mkazi wa Kawe, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Halima Mdee kwa muda sasa, na Josephat Gwajima ametangaza kwamba kwa sasa anakwenda kupambana na Halima Mdee katika jimbo la Kawe. Bana, nikurudishi nyuma kidogo, katika miezi michache iliyopita tulikuwa na janga la homa kali ya mapafu. Josephat Gwajima alikuwa ni mmoja ya viongozi wa kidini ambao alisimama mstari wa mbele na kuzungumza ya kwamba kama viongozi wa Chadema wameamua kutoka bungeni, basi anamuomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa awape nafasi ili waende bungeni kwa ajili ya kuwakilisha wananchi kutoka katika majimbo yao. Kama bunge wao wamekimbia, basi wao wanajitoa kwa ajili ya kwenda kusimama, na Gwajima amelitekeleza hilo. Ndio maana siku ya leo itakuwa ni siku ya historia. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020, Josephat Gwajima amefika katika ofisi za CCM Kawe na kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Na zaidi amesema kama chama chake kikimpa ridhaa, basi atafanya kama vile ambavyo inatakiwa kuhakikisha kwamba analetea maendeleo wananchi wa Kawe. Lakini si hilo tu, pia Josephat Gwajima amesema atawatetea kwa namna ambavyo inastahili katika jimbo la Jamhuri ya Muungano Tanzania. Bana, mtu mwingine ambaye kachukua fomu siku ya leo ni jamaa ambaye anafahamika kama David Silinde, na huyu anasimama katika nafasi ya 8. Huyu alikuwa ni mbunge last time kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikiwa na maana Chadema, lakini siku ya leo ameamua kuchukua fomu tena kupitia Chama cha Mapinduzi, na hii inakuja ni muda mchache tu baada ya kujiunga na chama hicho, na tayari ameshatangaza nia kwa ajili ya kugombea ubunge katika moja ya majimbo ambayo yako mkoani Mbeya ambalo linafahamika kama Tunduma, na amesema atapambana kuhakikisha kwamba anarudi bungeni na atatetea wananchi wake kama ipasavyo. Huyo ni mtu wa 8 kama ambavyo nimekutajia, na namba 9 ni jamaa ambaye anafahamika kama Abbas Tarimba. Huyu alishawahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga siku za nyuma, na leo ameamua kuingia katika nafasi nyingine ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge, kitu ambacho watu wengi katika mitandao ya kijamii pia wamehoji sana, na imeonekana ni kama mwamko, kwani kipindi hiki kama nilivyokuambia, baadhi Ya watu wengi wamejitolea kutoka katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kuwania nafasi hizo. Bana, jamaa ambaye anafahamika kama Abbas Tarimba amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Kinondoni, moja ya majimbo ambayo kiukweli of course watu wengi wanatamani sana kufika pande zile, na raundi hii ameamua kujitoa mhanga na amekwenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Wote ambao nimekutajia siku ya leo katika listi, nafikiri ni mtu mmoja tu ambaye ni mtoto wa Mbowe, amepitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika watu maarufu waliotangaza nia kwa ajili ya kugombea ubunge. Bana, mtu mwingine ambaye anashika namba 10 ni Master J. Huyu ni mmoja ya producers wakubwa sana kutoka Tanzania ambaye amefanya mambo makubwa katika mziki huu wa Bongo Flava. Ndio maana siku ya leo ameamua kujitoa na kutangaza nia katika jimbo la Rombo lililopo huko Moshi, Kilimanjaro, na watu wengi wana imani naye na swala hili alizungumzia muda mrefu sana. Bana, kama ni mfuatiliaji wa mziki, kama ulikuwa mtazamaji wa Bongo Star Search, mimi na imani kwa miaka mingi unautambua mtindo wa Master J wa kufunga rasta, lakini kipindi hiki imekuwa ni tofauti, kwani aliamua kuzinyoa kabisa, na baada ya kuulizwa alisema kwamba anataka kutupa karata yake kwa ajili ya kugombea ubunge, na kweli tumemuona sasa jamaa toka siku ya juzi anaposti picha zake kupitia ukurasa wake wa Instagram akitangaza juu ya kwenda kugombea ubunge katika jimbo ambalo liko huko Moshi, Kilimanjaro, linalofahamika kama Rombo. Bana, mtu mwingine ambaye ametangaza nia na ambaye anashika nafasi ya 11 ni jamaa ambaye anafahamika kama Mwana FA. Mwana FA amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao amekuwa akifanya vizuri sana katika muziki wa hip hop, na siku ya leo ameamua kuwakilisha wanatanga mjini katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, na ameamua kwenda kuchukua fomu akiwa na akili timamu kabisa. Mwana FA amesema anatamani kuwa mbunge, anatamani kuwa kiongozi, kwani ni mara nyingi amekuwa akitazama shida za wananchi nje ya boksi, na raundi hii anaamua kuingia ndani mchezoni kwa kuvaa jezi ili kuhakikisha anaenda kuwatetea vizuri kabisa katika jimbo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, kutokana na namna ambavyo Mwana FA ameutumikia mziki wake katika miaka yake yote ambayo amefanya, lakini vile vile amefanikiwa kuwashika mkono wasanii wenzake, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama msanii ambaye anafahamika kama Maua Sama. Ikumbukwe kwamba ni mmoja wa wasanii maarufu kwa sasa kutoka Tanzania, na hilo ni zao la Mwana FA ambaye alipambania mpaka hapo alipofika. Ni nafasi ambayo alimtafutia mpaka leo hii tunavyomjua Maua Sama ni kwa sababu ya Mwana FA, na ndio maana ameamua kurejea kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Tanga mjini lililopo huko mkoani Tanga. Bana, nafasi ya 12 katika watu ambao wameamua kugombea ubunge ni jamaa ambaye anafahamika kama Stevennyerere. Stevennyerere amekuwa ni mmoja ya wachekeshaji pamoja na waigizaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry, na kipindi hiki ameamua kuchukua jimbo la Iringa mjini, jimbo ambalo hapo awali lilikuwa likiongozwa na mchungaji Peter Msigwa ambaye katika msimu uliopita walijibishana sana katika mitandao ya kijamii. Kulikuwa na mazungumzo ambayo alikuwa hayaishi, na Stevennyerere hadi yake kubwa ilikuwa ni kwamba anakwenda kwa ajili ya kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, na raundi hii tunamuona kweli ametekeleza kama ambavyo aliahidi na anakwenda kugombea ubunge katika awamu hii ambapo kura zitapigwa mapema Oktoba mwaka 2020. Bana, ni kwa mujibu wa uchambuzi ambao niliona nikufanyia siku ya leo kutajia majina ya watu ambao of course wametamani sana kugombea nafasi mbalimbali katika ngazi ya serikali, na kama ambavyo nimekuambia siku ya leo nilikuwa nimekuandalia majina 12 ya watu ambao wanatamani kugombea ubunge katika raundi hii, lakini kikubwa ambacho watu wanafurahi ni kumuona Aggreymwanri pia anarejea na baadhi ya watu kama JosephatGwajima ambao pia wana ushawishi mkubwa sana katika jamii, wanajiingiza kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za kiserikali kutoka sehemu mbalimbali. Bana, kwa upande wako hebu naomba maoni ya kwamba ni mtu gani ambaye unaona anastahili kuwa mbunge na sehemu gani. Lakini kitu kikubwa ambacho pia tulikisahau ni juu ya mtu mwingine ambaye pia alitangaza nia, ni jamaa ambaye anafahamika kama Hamis Taletale, lakini katika mitandao ya kijamii ni maarufu kama Babu Tale, na huyu atakuwa ni mtu wa 13, kwani tulikuwa tumemsahau jamaa. Yeye anagombea ubunge kupitia jimbo moja ambalo liko Morogoro, linafahamika kama Morogoro Vijijini, na aliahidi ya kwamba atafanya mambo makubwa sana kupitia chama chake cha Mapinduzi. Na siku ya juzi tunamuona akiungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na timu yake WCB Wasafi. Alipata wasaa wa kuongea of course na kutarajia kwamba atagombea ubunge, lakini si katika hilo tu, pia ameahidi ya kwamba angalikuja kufanya mambo makubwa kama ambavyo wananchi wanategemea. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili nizidi kukupa the latest update ndani ya G Media TZ. Behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekuja kwa ajili ya kukupa uchambuzi, kwa ajili ya kukupa taarifa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo mimi na Emmanuel ulikuwa ufahamu. Na siku ya leo exclusive kabisa nilikuwa nimekuandalia majina ya watu 13 ambao wametangaza nia kugombea ubunge, lakini si katika Chama cha Mapinduzi tu. Pia tunamuona kuna jamaa ambaye anafahamika kama James Mbowe, Moshi Kilimanjaro mjini. Mtegemee jamaa kama huyu ambaye anasema kama akipewa ridhaa basi atafanya mambo makubwa, lakini asilimia kubwa ya majina ambayo nimekutajia ni kutoka Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na wote kwa pamoja wataungana naye kwa ajili ya kugombea tena muhula huu ambao unaanza mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 ama.